Marehemu Selemani Manfredi Sankwa almaarufu kama Mbabe wa Vita alikuwa katibu wa CCM mkoa wa Tanga hadi kipindi ambacho umauti ulipomfika huko katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipambania uhai wake. Marehemu Sankwa alitokea kwenye mizizi ya CCM, akawa mtumishi wa umma katika sekta ya elimu na baadaye kurejea kukitumikia chama hicho katika nafasi tofauti hadi kufikia katibu wa mkoa na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC. Mamia ya waombolezaji wakiwemo viongozi mbalimbali wa chama na serikali kutoka mikoa na hata taifa walijitokeza kumzika kiongozi huyo wa chama tawala. Kwa mkoa wa Tanga, mwenyekiti wa CCM mkoa Rajab Abdallah na mjumbe wa kamati kuu aliwaongoza viongozi wenzake katika kumsindikiza marehemu Sankwa katika safari yake ya mwisho. Mwanahabari wako Ibrahim Kunoga ameandika simulizi kamili ya mazishi haya. Baada ya takribani miaka 42 na miezi miwili ya kuishi duniani kutamatika, aliyekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga Selemani Manfredi Sankwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mnamo mwaka 2024 amezikwa kwenye makaburi ya Msafa yaliyopo kata ya Tandika, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara. Marehemu Sankwa alizaliwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 1982. Amefariki tarehe 20 ya mwezi wa 12 mnamo mwaka 2024 kutokana na maradhi ya moyo, sukari na kiharusi. Nyakati za uhai wake kabla ya umauti kumfika Sankwa, akionyesha mahusiano mema na jamii, hususan makundi maalum, alidiriki kwenda kuwafariji watoto yatima wa kituo cha Goodwill na kula chakula cha pamoja. Kupitia ukurasa wake wa Facebook Oktoba 19, Sankwa aliandika kuwa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka mwingine, na washukuru wazazi wangu, familia yangu, ndugu, jamaa na marafiki kwa upendo wao. Nimetumia siku hii kujumuika na watoto wa mazingira magumu katika kituo cha Goodwill kilichopo Tanga. Nimekula nao keki na nimekabidhi vifaa kadhaa kama mchele na unga, maharage, mafuta, sabuni na kadhalika. Mnamo tarehe 11 ya mwezi wa 12 2024, marehemu Sankwa alipoteza fahamu akiwa nyumbani kwake na kukimbizwa hospitali ya rufaa ya Bombo ya mkoa wa Tanga, ambapo aligundulika kuwa amepata kiharusi, yaani stroke, ambapo jitihada za haraka zilifanyika kumpeleka hospitali ya taifa ya rufaa ya Muhimbili na kuendelea kupatiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo hospitali ya taifa ya Muhimbili Dar es Salaam, na kugundulika kuwa ana maradhi ya moyo, sukari na kiharusi hadi umauti kumkuta tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Kabla ya kwenda kuzikwa, mwili wa marehemu Sankwa umeswaliwa nyumbani kwake mtaa wa Magomeni A, kata ya Magomeni, na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali waliongozwa na naibu katibu mkuu wa CCM Bara John Mongella. Viongozi wengine ni pamoja na wakuu wa mikoa, Mheshimiwa Dr. Balozi Batilda Buriani kutoka Tanga na Mheshimiwa Kanali Patrick Sawala kutoka Mtwara, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajab Abdurrahman Abdallah, Thomas Ole Sabaya kutoka Arusha na Saidi Nyangedi kutoka Mtwara. Pia walikuwapo wajumbe wa kamati za siasa za wilaya na mikoa za Mtwara, Lindi, Arusha na wawakilishi wa wabunge wa Tanga na Mtwara, viongozi wa serikali na wakazi wa Mtwara. Akizungumza kabla ya mazishi, Mongella amesema uwezo na karama za uongozi wa Sankwa ni miongoni mwa ishara hai za mafanikio ya mpango wa CCM kuandaa vijana kuwa viongozi.
Kwetu sisi kama chama Tumepoteza sana. Ni kwamba tu mafundisho yanatuelekeza tuwe na subira, lakini tumepoteza sana. Na kama utafuatilia wasifu wa SANKWA, serikali na chama vimewekeza sana kwake, na hili ndio zoezi gumu kwa chama sasa. Ndani ya mfumo wa chama tunahangaika kutengeneza watu kama SANKWA, mtu ambaye katoka kwenye mizizi na amefika mpaka ngazi za juu. Wake hao ndio usalama wa chama. Alikuwa ni mtu ambaye kaanzia umoja wa vijana, kawa mtumishi wa umma kwa ukada wake na uzalendo, karudi kwenye chama tena na ametumika mpaka amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama na rais, anatoa pole sana kwa wanamtwara, wanatanga, viongozi wote na wananchi wote, bila kujali itikadi zetu za kisiasa, kwa sababu katika utumishi wa SANKWA hakutumika tu kisiasa, ametumika sana kwenye jamii nzima.
Hata hivyo, Mongella amesema ni kazi ngumu kwa taasisi kama chama cha siasa kuwatengeneza viongozi wenye uwezo wa aina ya SANKWA na kufichua kwamba CCM kwa kutambua vipaji na karama zake za uongozi ilishaanzisha mchakato wa kumhamishia makao makuu jijini Dodoma kwa kazi kubwa zaidi.
Kwa jamii ijue tu, Chama cha Mapinduzi tunathamini sana mchango wa SANKWA. Alikuwa mtu muungwana sana. Mimi nakumbuka na ilikuwa kwenye mchakato, labda nitoe siri sasa, sio siri tena, tulishapanga kumhamisha makao makuu. Kulikuwa na nafasi ambayo tumepanga aje, lakini sifa kubwa, nafasi hiyo ilitaka mtu mtulivu wa kichwa na matendo. Na katika kutizama nchi nzima, watu kadhaa wakaja na mapendekezo ya Bwana SANKWA, kwa sababu alionekana ni mtu ambaye kwa nafasi hiyo na unyeti wake angesaidia. Lakini kama alivyosema nafikiri mwenyekiti wa Tanga kwamba yule bwana alikuwa ameenda kutengeneza kiatu, kumbe ndo anataka kuondoka hivi. Na sisi tulikuwa tumefanya utaratibu wa kumleta SANKWA makao makuu bila kujua ratiba inayofuata. Lakini yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sababu SANKWA mchango aliotoa ndani ya chama si mdogo, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuuthamini na kuuenzi. Na fundisho kubwa kwa salamu za katibu mkuu ni kwamba hii itatupa morali zaidi ya kujenga vijana ambao watakuja kuwa muhimili wa chama chetu siku zinazokuja, kama alivyokuwa ndugu yetu SELEMANI SANKWA.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajab Abdallah amemwelezea SANKWA kuwa alikuwa kiongozi alionyesha ushirikiano mkubwa na viongozi wenzake katika kuimarisha Chama cha Mapinduzi.
Sisi watu wa Tanga kama tunaamua kuelezea mazuri ya SELEMANI, na kama tuambia tuandike mazuri yake, hatujui ni lini tutaweza kumaliza kitabu hiki tutakachoandika juu ya mazuri ya SELEMANI. Na ukituambia tutaje mabaya yake hatuyajui. Mwanadamu yote ana mapungufu yake, hata mimi na wewe tunayo ya kwetu. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba, alivyotuambia, walaqad khalaqna al-insana dhaifa, mwanadamu tumuumba katika hali ya udhaifu mno.
Kwa hiyo madhaifu ni kila mmoja anayo, mapungufu kila mmoja anayo, lakini tuambia tuandike makosa yake, tutaje makosa yake kwenye chama chetu, sisi hatuyajui. Tunachojua ni mema na mazuri juu ya SELEMANI SANKWA. Hivyo basi, kila mmoja katika sisi tulioishi na Selemani, tulioona namna ambavyo Selemani alikuwa, je, kumuona kukasirika, yeye kila mmoja kwake ni mtani wake, ni mcheshi kwake, ni mtu ambaye kiukweli kwa sisi tulioishi naye tunao ya kujifunza mengi sana.
Amewataka wanachama wa CCM kumuenzi Sankwa na mengi mazuri aliyofanya, akiwasisitiza kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili kupata rehema za Mola wake na kutenda mema duniani ili mwisho wa maisha ukifika makaburi yao yawe bustani ya pepo badala ya kuwa shimo la moto.
Mungu atujalie mwisho ulio mwema. Hizo ni salamu zetu watu wa Tanga. Lakini kwa kumalizia kabisa, watu wa Tanga na katibu mkuu tumewatumua kwa umoja wetu upande wa serikali, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi wabunge wetu, na ofisi ya chama na wadau tofauti tofauti ambao tuko nao kwenye mkoa wetu wa Tanga, tumeamua kutoa rambirambi ya milioni 13 kwa ajili ya familia hii ya marehemu.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani katika salamu zake za serikali alimuelezea Sankwa kwamba alikuwa kiongozi kijana aliyemudu vyema kukiunganisha chama na serikali yake. Batilda ameelezea Sankwa alikuwa ni kiongozi mwenye nidhamu, msikivu na mchapakazi ambaye muda wote alikuwa tayari kupokea ushauri na hata kuomba radhi pale alipohisi kukosea.
Katika upande wa serikali tumefanya naye kazi vizuri pamoja na katibu tawala wa mkoa ambaye tuko naye hapa, na kwa hakika hata yeye angesimama hapa kuzungumza kwa sababu alikuwa ni katibu. Kwa hivyo mawasiliano ya karibu yalikuwa ni katibu wa tawala wa mkoa. Kwa hakika walifanya kazi vizuri, na nyinyi nyote waheshimiwa waombolezaji mmeona matunda ya kazi ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya, sio tu katika uandikishaji, lakini hata katika upigaji wa kura, ambapo mkoa wa Tanga ndio umetokezea mkoa ambao chama chetu cha Mapinduzi kimepata ushindi wa asilimia 99.88. Ndio mkoa wa kwanza kwa ushindi wa CCM Tanzania nzima. Sankwa na mkono wake, mwenyekiti wetu wa chama Ustadh Rajab Abdurahmani, lakini wenye viti wote wa CCM wa wilaya, makatibu, wanachama, wananchi wote kwa pamoja tulishirikiana. Bwana Sankwa alipenda ushirikiano, alikuwa ni kijana ambaye hana baya, na ndio wanasema watoto kwamba hana baya, akifa haozi. Bwana Sankwa alikuwa hana baya, kama ni mapungufu ni ya kibinadamu, na kila wakati tulipokuwa tunakubaliana, na akiwa na mapungufu ni mwepesi wa kuomba msamaha.
Niaba ya serikali vilevile na wananchi wote wa mkoa wa Mtwara, nitumie fursa hii kutoa pole kwa familia na wafiwa wote kwa ujumla wake kwa kuondokewa na mpendwa wao. Najua hili ni pengo kubwa katika familia, lakini ni lazima sote turejee huko, kwa sababu binadamu ukishazaliwa ni lazima siku moja urudi huko ambako Mwenyezi Mungu anavyotuandalia maisha yetu ya tatu. Nitoe salamu za pole kwa Chama cha Mapinduzi kwa kuondokewa na kiongozi mahiri, kiongozi ambaye alikuwa anahudumu kule Tanga.
Mheshimiwa Ruben, pole sana.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Tumepoteza shujaa Comrade SELEMANI SANKWA. Kipindi chote enzi za uhai wake, labda mlikuwa mnashirikiana vipi katika utendaji kazi wenu?
Kwa kweli maneno mafupi kabisa nayoweza kuyasema kuhusu Sankwa ni kwamba tumempoteza mtu muungwana sana, lakini tumepoteza mpatanishi, tumepoteza msuluhishi, tumepoteza mtu asiyependa migogoro ndani ya chama.
Na kwa kipindi chote ambacho amekaa pale kama katibu wetu wa chama, yeye kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu wa mkoa Ustaz Rajabu Abdalla, umeweza kuona namna ambavyo wamekisimamia chama vizuri.
Naitwa John Marco Salu, mbunge wa Handeni Vijijini. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa ndugu yetu SELEMANI SANKWA, katibu wetu wa chama wa mkoa. Alikuwa ni katibu mpatanishi, katibu asopenda ugomvi. Panapokuwa na ugomvi akiingia kupatanisha, upatanisho unapatikana kwa haraka sana. Kwa kweli tumeondokewa na mtu.
Mjumbe wa NEC Mohamed Ratko pia alikuwepo kwenye mazishi ya kiongozi huyo, naye katika salamu zake za pole alimwagia sifa marehemu Sankwa.
Kipindi hichi ni kuonyesha ushirikiano mkubwa, kwani wakati wa kuwa pamoja na sio kufarakana. Na tuzidi kumwombea dua marehemu ili Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti.
Aidha, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha Thomas Ole Sabaya amesema mkoa wa Tanga umepoteza katibu makini aliyemudu kutumikia vyema nafasi yake. Amesema Sankwa alikuwa kiunganishi kati ya viongozi wa chama hicho mkoa wa Arusha na Tanga tangu pale mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga alipoteuliwa kuwa mlezi wao, huku mwenezi wa CCM mkoa wa Tanga Samuel Mgazija akisoma wasifu marehemu.
Katika ziara alizofanya mlezi wetu, katibu wa mkoa wa Arusha amekuwa akiwasiliana sana na katibu huyu ambaye leo tunamuita ni marehemu. Kwa hiyo mipango yote aliunganisha yeye, hata mara ya mwisho juzi alipofika na akiumwa, mawasiliano yalikuwa yanafanyika. Lakini katika ulezi wa mkoa huu, mlezi wetu mbali ya kufanya kazi ya chama na mambo mengine, ametupa masomo makubwa sana. Sisi tulipopata habari usiku kuamkia jana kwamba yule katibu ambaye tumekuwa tukiwasiliana naye, ambaye ni katibu wa mkoa wa Tanga, ambaye mwenyekiti wake ni mlezi wetu Arusha, tulisema hakuna namna, tutakwenda huku, na watu wengi walitamani waje kumsindikiza mlezi wetu wa mkoa wetu.
Mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 2024 alipata maradhi ya ghafla akiwa njiani kuelekea Dodoma kikazi, ikamlazimu kukimbizwa hospitali ya wilaya ya Gairo mkoa wa Morogoro. Baadaye hali ilipokuwa mbaya, alipewa rufaa kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa ambapo aligundulika kuwepo kwa tatizo katika mfumo wa upumuaji, shinikizo la damu na kisukari. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 12 2024 alipoteza fahamu akiwa nyumbani kwake na kukimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ambapo aligundulika kuwa amepata kiharusi, yani stroke, ambapo jitihada za haraka zilifanyika kumpeleka hospitali ya taifa ya rufaa Muhimbili ambapo aliendelea kufanyiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na iligunduliwa ana maradhi ya moyo, shinikizo la damu, sukari na kiharusi hadi mauti ulipomkuta tarehe 20 mwezi wa 12 2024.
Hivi karibuni akiwa katika ziara yake ya kikazi mkoani Tanga, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleimani Abdullah, ambaye pia ni mlezi wa CCM Tanga, amemuelezea Sankwa na kusema kupitishwa rasmi kuwa katibu anastahili kwa kuwa anafurahishwa na utendaji kazi wake.
Lakini namshukuru sana katibu wa CCM mkoa wa Tanga, ndugu yangu SELEMANI SANKWA. Nikifika kila ninapoenda namkuta ameshafika, lakini ninapofika maandalizi ni makubwa mno. Najua anataka kunihakikishia kwamba makamu, kile kitendo cha kuhakikisha mimi niwe katibu wa mkoa kamili hamkukosea. Na mimi nampongeza sana mwenyekiti wetu kwa kuendelea kukuamini na kuridhia yale mapendekezo yetu. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana.
Marehemu SELEMANI SANKWA alizaliwa mnamo mwaka 1982 wilayani Mtwara, eneo ambalo alihitimu masomo yake ya msingi kabla ya kumaliza elimu ya sekondari. Mbali na hayo, Sankwa alipata kuhudumu Kama mwalimu wa kawaida, mwalimu mkuu, mratibu elimu kata na hatimaye kuajiriwa na Chama cha Mapinduzi baada ya kuridhishwa na uwezo wake. Katika medani za siasa akiwa Chama cha Mapinduzi CCM, Sankwa kabla ya kuwa katibu wa mkoa wa Tanga aliwahi kuhudumu kwenye nafasi mbalimbali za kiutendaji kwa ngazi tofauti hadi kufikia nafasi hiyo nyeti. Kifo cha Sankwa kimetokea ikiwa ni miezi 4 tangu awe rasmi katibu wa CCM mkoa wa Tanga. Marehemu Suleiman Sankwa amefikwa na umauti baada ya kuugua kwa muda mfupi na ameacha mjane na watoto watatu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Selemani Sankwa mahala pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwandishi wa simulizi hii ni mwanahabari Ibrahim Kunoga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.